Bwana, nimekutana na moja ya wachambuzi mahiri kweli kweli nchini Tanzania, si mwingine bali ni Yusufu. Bwana Yusufu, mambo vipi?
Bana, kwa upande wangu namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri, ni mzima wa afya, sijui kwa upande wako.
Bwana, niko fresh. Bwana, habari kubwa kwa sasa ni Young Africans kwenda kwenye mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Merrikh. Mpaka sasa wamejaza kweli kweli mabasi. Vipi? Ni kwamba mashabiki wana hamu sana kuiona Young Africans ikitinga hatua makundi kwa mara nyingine tena?
Nadhani kwanza ni namna gani ambavyo Young Africans wameshajitengenezea rekodi nzuri. Ili timu endelee kuwa na mwendelezo mzuri kwa maana ya kushinda na mashabiki kuweza kuipokea timu yao iwe na mwendelezo wa kushinda. Tukumbuke kile ambacho wamekifanya Yanga kwenye mechi chache ambazo wamezicheza. Baadhi ya wamecheza mechi 6 hadi hivi sasa kwa maana ya za kimataifa, ufunguzi wa ligi jumla wameshinda mabao 19. Lakini pia wameruhusu goli moja. Kwa hiyo unaangalia takwimu ambayo wameanza nayo haidanganyi kwamba inaonyesha klabu yao ni moja kati ya klabu bora barani Afrika kwa kile ambacho imekifanya. Na haijawahi kutokea kwenye mechi tu za kwanza za ligi barani Afrika timu ikaweza kushinda hayo idadi ya magoli hayo. Kwa hiyo nadhani ni rekodi ambayo wao wameweza kuiweka. Kwa hiyo fan base ambayo imetengenezwa kwa upande wa Young Africans kwa sasa ni kubwa na kila mmoja ameweka matarajio yake kutokana na kikosi ambacho wanacho, kinashawishi hata shabiki kuweza kujitokeza kwenda uwanjani na kuishuhudia timu yake. Kipindi ambacho Young Africans walikuwa wanatembeza bakuli, ulikuwa unaona mashabiki mwitikio ulikuwa ni mdogo. Kwa kuwa pia timu ilikuwa na hali ambayo si nzuri, lakini kwa sasa ukiangalia namna ambavyo imeweza kujimanage iko sawa sawa kuanzia kwenye management, lakini pia kwenye utekelezaji wa majukumu kuanzia nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa hiyo obviously kwa mtu kama Ali Shaban Kamwe, napenda kumuita semaji la ni msemaji wa UEFA, namuita hivyo Ali Shaban Kamwe
Nani wewe? Ali Kamwe, semaji la UEFA.
UEFA. Ya, ni kile ambacho amekitengeneza kwa hivi sasa ndo kinacholeta matunda, lakini utampongeza zaidi Engineer Said ule ukaribu ambao anauonyesha kwenye kikosi chake, unamjengea ama unawajengea hata wachezaji kujihisi kuwa kuna kazi ya ziada ambayo wanatakiwa kuifanya. Support ambayo wanaipata kutoka kwenye uongozi, tukumbuke rais wa Young Africans kwenye kila mechi ukijaribu kumwangalia utamkuta, lakini wako na huyo mchambuzi Ali Shaban Kamwe, napenda kumuita semaji la UEFA.
Semaji la UEFA.
Kwanza ile faida ambayo wanaipata kutoka kwenye uongozi, lakini pia kwa Ali Shaban Kamwe ni kuangalia mechi ambayo wanakwenda kuicheza, kabla ya kwenda kuicheza kile ambacho ana maoni ambayo Ali Kamwe anayatoa yanakuwa yanaendana na uhalisia ya mtu ambaye anakwenda kukutana naye. Lakini pia utobeza ligi yetu kukua kwa hivi sasa ni kwa kiasi kikubwa hawa wasemaji wameweza kuchangia kwa kiasi kikubwa. Tukumbuke misimu ya nyuma ama miongoni mwa wasemaji ambao wamepita, hakukuwa na urafiki kati ya Simba na Young Africans. Ulijengwa uadui na ni kutokana na wale wasemaji ambao walikuwa wanazisemea hizi vilabu, namna ambavyo walikuwa wameitengeneza hiyo fan base kwa kipindi hicho. Hivi sasa Ali Shaban Kamwe anakutana na Ahmed Ally anaongea. Kipindi hicho tukumbuke, mkikutana tayari una kazi tena na kisingizio utaambiwa unaihujumu klabu. Lakini hawa wameweza kuja tofauti na wameweza kuunganisha Watanzania na kuwaaminisha kuwa mpira si uadui. Kwa nadhani kwa engo hiyo wameweza kufanikiwa, lakini pia namna ambavyo wanakuwa wanazi approach mechi kwa maana namna ambavyo wanazungumza lugha moja na mashabiki wao inapo wepesi wa mashabiki kuweza kuitikia kwenye matukio ambayo wanakwenda kuyafanya. Mimi nadhani ni jambo ambalo kwa kiasi kikubwa uongozi wa Yanga pamoja na klabu ya Young Africans kwa ujumla wameweza kufanikiwa kwanza kwenye hilo eneo la kuwaita ama kuwafanya mashabiki wa kuwa kitu kimoja. Ni jambo ambalo ni lingine kwa sababu kuwa na kikosi bora lakini pia kupata support hiyo ambayo mashabiki wanaitoa pia ni jambo lingine. Kwa hiyo kwa upande wangu wameweza kufanikiwa. Tunakwenda sasa kwenye mechi ambayo itamtaka Young Africans kushinda na kuweza kwenda hatua hiyo ya makundi ambayo yeye kama yeye ameweza kujiwekea malengo ambayo amejiwekea, hayamtii pressure yeye kuweza kuyatimiza, kwa sababu si malengo makubwa sana ambayo atahitaji kutumia energy kubwa.
Lakini kwa hivi sasa ni rahisi kwa Young Africans kwa kikosi chao namna ambavyo kilivyo, unaweza ukapata hata taswira ya kile ambacho kinakwenda kutokea kutokana na aina ya wachezaji, lakini pia na ubora ambao uko Young Africans. Young Africans ya Profesa Nabi ilikuwa ni rahisi kutabiri mchezaji gani anakwenda kufunga na kwenye mechi idadi gani ya magoli itafungwa, kutokana walikuwa wanategemea mchezaji mmoja kuweza kuwapa kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Lakini kwa hivi sasa mechi chache ambazo wamezicheza, unaona namna gani ambavyo wanayagawa magoli yao, kwa maana anafunga mtu kama Stefano Ziki, lakini Maxi Mpia Nzengeli na baadhi ya wachezaji. Kwa unaona namna gani ambavyo wamefanikiwa ama Miguel Gamondi amefanikiwa kuitengeneza timu yake na kuwa moja kati ya timu tishio kwa hivi sasa kwa kile ambacho tumekiona kwa mechi chache ambazo zimepita. So nadhani ni namna ambavyo Young Africans kwa hivi sasa maandalizi ambayo wanayafanya kuelekea kwenye mechi husika, nadhani wanajua kwa aina ya mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye, lakini faida ambayo wanaipata ni eneo la karibu, kwamba Kigali Rwanda ni eneo la karibu, so wanaweza kwenda na hata idadi ya mashabiki ambao wao wanahitaji. Kama nakumbuka Alikamwe alisema kabisa anataka kwenda kujaza ule uwanja na kujihisi wao ndio wako nyumbani na si El Merrikh kwenye, lakini tukija kwenye uhalisia El Merrikh watakuwa nyumbani kwa sababu wao ndio wameapproach kwenda kutumia huo uwanja. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo Young Africans wamejiandaa kwa hivi sasa kwenda kupata kile ambacho wanakihitaji, linabaki kwa wachezaji pamoja na kocha wa Young Africans.
Bwana, kwa hali ilivyo mpaka sasa tunaweza tukasema ya kwamba Young Africans yupo ugenini, lakini kwa hali inavyoendelea mashabiki wanaitaka sana hiyo mechi, huenda Young Africans anaonekana kwamba yuko nyumbani. Je, wachezaji wakiwaona mashabiki wao wamefunga safari kutoka Tanzania mpaka Rwanda, unadhani kuna kitu wachezaji itawajengea ndani yao?
Yao kwanza watajihisi kuwa wana deni kwa mashabiki wao na kuna kitu cha ziada ambacho watatakiwa kukifanya ili kuweza kuwafurahisha mashabiki wao. Nadhani na kwenye matarajio yangu sidhani kama Yanga watakwenda tofauti na matarajio yangu. Nadhani wanachokifuata ni matokeo mazuri ambayo yatawafanya mashabiki wa Young Africans kuendelea kufurahia kile ambacho wameanza nacho, na kwa kiasi kikubwa anaweza kwenda kutimiza hicho, kwa sababu aina ya mpinzani ambaye unakutana naye El Merrikh kwenye mechi yake ya kwanza, idadi ya magoli ambayo amefunga, lakini pia ubora wa kikosi chake si kama ni wa kubeza, lakini unaweza kuwa Young Africans, unaweza kusema Young Africans wana hiyo quality ya kuweza kwenda kupata matokeo kwa sababu wameshawahi kufanya hivyo. Msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho wameweza kushinda mechi nyingi ugenini, walishinda Tunisia kwenye mashindano ya shirikisho wakicheza na klabu Afrikani, lakini wakaweza kwenda Afrika ya Kusini, wakaweza kwenda DRC Congo, TP Englebert Mazembe na wakaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo siamini kama itakuwa ni ngumu au kuweza kupata kila ambacho wanakihitaji kutokana pia na ubora wa kikosi ambacho wako nacho, lakini aina ya uongozi na kocha ambaye wako naye ni kocha ambaye anaweza kusoma mechi kwa namna ambavyo itakuwa inaendelea na kujua mtu gani ambaye akiingia anaweza kwenda kubadilisha hiki ambacho kipo kwenye ubao. Kwa hiyo support ambayo mashabiki wanaitoa haiko mbali sana na matarajio ya wengi ambao wanategemea Young Africans kwenda kufanya vizuri.
Bwana, bila shaka umeishuhudia Young Africans kwenye michezo miwili ya ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia hatua ya awali kabisa ya michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nafasi ya Young Africans kusonga mbele unaiona kwa kikosi hiki?
Ya kwanza nafasi inaundwa na namna ambavyo mnakuwa mmefanya maandalizi. Young Africans kuweza kwenda kufanya iko ambacho wanakihitaji na kuweza kutimiza kile ambacho wamejiwekea ni kutokana na maandalizi ambayo wameyafanya, kwa sababu hata wapinzani ambao watakwenda kukutana nao si kama wao nao wahitaji kusonga mbele, kwa maana kupata hiyo nafasi ya kwenda hiyo hatua ambayo wao wamejiwekea, lakini ni namna gani ambavyo utakuwa umejiandaa na ubora wa kikosi chako na mazingira yatakwenda kuamua kile ambacho umekipanda. Kama ambavyo kwenye mechi ambazo zimepita tumeona kile ambacho amekifanya kwenye mechi chache ni namna ambavyo walikuwa wanajiandaa kuweza kwenda kuicheza mechi husika na wanapata kile ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu, si rahisi. Mtu kama El Merrikh tumeshawahi kuona balaa lake na yeye kwenda hatua hiyo ya makundi si mara chache, amefanya hivyo mara nyingi, lakini tukumbuke ni mpira ni mchezo wa wazi, kila mmoja anaona kile ambacho kinaendelea, na ubora wa kikosi cha Young Africans sina shaka kwa kile ambacho nakitarajia.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante.